Hivi sasa niko na Mbavu YASSIN MUSTAPHA, yeye atatuambia kwamba kuna namna ambavyo wachezaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara wanamkubali mchezaji huyo, kwake anapokeaje, lakini pia alikaa takriban miezi kadhaa bila kucheza akiwa injury ya mguu ya goti, na kwake ilikuwaje? Kuna namna alijutia kucheza, pengine ilimkosti kiasi gani yeye na familia yake, lakini pia hali yake ya maisha kwa kawaida. Yassin, mambo?
Poa, vipi?
Safi, mzima?
Mzima kabisa.
Umekuwa ukifanya jitihada kubwa sana uwanjani, imepelekea wenzako kukuita jina Mbavu. Ili jina linamaanisha nini?
Mbavu linamaanisha ni fullback yoyote ambaye anacheza kama ni kulia au kushoto. Kisha kuwa fullback ina maana huko pembeni mwa uwanja. Ndio maana tunasema mbavu. Mbavu ni kama vile hata mwili wako wenyewe ukiona mbavu ziko pembeni. Kwa hiyo mbavu tunamaanisha ni fullback yoyote, hiyo ya kushoto, hiyo ya kulia. Kwa hiyo mara nyingi tunapokutana ma fullback huwa tunapeana majina ya mbavu, lakini halina maana tofauti na hilo kwamba ni yale yale masuala ya uwanjani, kwa sababu nacheza fullback basi utaitwa tu ni mbavu. Ya, lakini kuna kitu umekizungumzia hapo kuhusu swala la wachezaji wenzangu kunikubali. Niseme tu nashukuru kwa sababu unajua mpaka mchezaji mwenzako anaweza kuappreciate kitu ambacho unakuwa unakifanya ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo niseme tu nashukuru kwa sababu hata mimi pia naamini kwenye uwezo wa watu ambao wanaofanya. Kwa hiyo mpaka mtu anafikia anaweza kusema wewe ni mmoja wa wachezaji bora kwake ni kitu kikubwa sana na naheshimu hilo, lakini pia inahitaji tena yani inanipa changamoto kubwa ya kuendelea kupambana zaidi ili nisiweze kuangusha watu wao. Lakini pia umezungumzia swala la injury kukaa muda mrefu. Yeah, of course.
Ilikuwaje kwanza
Yeah, nilipata majeraha of course, nakumbuka nilikuwa kwenye timu ya taifa. Mara ya mwisho nakumbuka tulisafiri tumeweka kempu Kenya, then tukasafiri kwenda nadhani Guinea. Yeah. Maana tuliweka camp Kenya pale, kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanamalizia mechi zao za kimataifa, then tukutane pale Kenya afu then ndo tusafiri kwenda kucheza mechi. Kwa hiyo bahati mbaya nilipata majeraha nikiwa mazoezini. So tuseme tatizo ndo lilianzia hapo. Baada ya kurudi kwenye klabu, kwa hiyo tatizo likawa linaendelea, likawa linajijenga linakuwa kubwa. Kwa hiyo kwa muda ule sikujua kama tatizo linaendelea kuwa kubwa, lakini baadaye nikaja kuona napata shida kidogo, ikabidi nipumzike na nikuona madaktari shida nini, wakaweza kunisaidia, lakini ndio hivyo nikawa nishachelewa, inabidi tena nianze kulitibu tatizo. Nafikiri ni changamoto za mpira. Kwenye maisha ya mpira tunapitia changamoto kama hizi. Kubwa zaidi ni injury. Mchezaji kupata injury ni kitu kibaya sana kwenye maisha ya mpira. Kwa hiyo nasema ni changamoto. Baada ya pale ndo nikakaa muda mrefu, nimekaa karibuni takriban miezi 6 nafikiri niko nje. Kwa hiyo nilipata unajua mchezaji ukishakuwa injury, afu nilikuwa unajua kwa wakati ule nilikuwa napata nafasi mpaka naenda national team, ilikuwa na muda mzuri sana na nilikuwa na wakati mzuri sana wa kusaidia timu yangu, lakini ilipokuja tatizo hilo ikabidi sasa watu wanakuja unajua timu haiwezi kusubiri wewe muda mrefu, upo nje, upo injury, na japo kuwa wanakupenda, lakini inabidi sasa apatikane mbadala. Ndio mbadala ukaja kuona hivyo, akasajiliwa mtu mwingine, akaja muda mwingine naye mtu aliyosajiliwa akawa naye ana maumivu, akaja akacheza Kibwana pamoja na Adeyun alikuwepo, tukashirikiana watu wote pamoja na sisi tuko injury, lakini tulikuwa tunashirikiana vyovyote vile itakavyokuwa ili mradi timu iende mbele. Lakini unaona tangu kipindi hicho nilipata injury imekuwa kuna changamoto kidogo kwenye nafasi ya kushoto, lakini naamini pamoja na wachezaji wenzangu tumeweza kushirikiana tangu pale nilipokuwa nimepata injury mpaka leo hii tuko pamoja. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, lakini pia nitoe tu shukrani kwa mashabiki wote, viongozi wa Yanga wameweza kunivumilia kwa kipindi chote ambacho nilikuwa nimeumwa. Yani wamenipa support kubwa sana mpaka leo hii nimeweza kurejea na nimeweza kurudi uwanjani. Nasema namshukuru Mungu, lakini pia shukrani zote ziende kwao kwa sababu wao wameweza kunivumilia muda wote mpaka leo nimeweza kurudi uwanjani. Namshukuru Mungu sana.
kwa kipindi hicho? Kuna namna yote ambayo ulikuwa unaumia ndani kwamba nakosa kwenda kucheza mechi, kuna mechi Yanga inafungwa, kuna mechi ambazo unatamani kucheza katika timu ya taifa, ilishiriki katika Benin, ilishiriki na Madagascar, lakini pia ilifungwa na ikatolewa katika michuano. Lakini kuna namna ambavyo nyumbani unakaa, tunafahamu muda wote huo huwezi kaa kambini. Unakaa nyumbani unakuwa unajutia nafsi yako kwamba pengine inakuuma. Ilikuwaje kwako?
Yeah, of course ujue unapokuwa injury vile muda mrefu inakuwa inaumiza sana, kwa sababu kuna kipindi timu kama hivyo unavyosema timu inaweza kuwa inapitia mazuri pia, lakini wakati mwingine inakuwa inapitia mabaya. Kwa hiyo vipindi vyote hivyo vinakuwa, unajua kwenye mazuri unakuwepo japo unakuwa haushiriki kwenye asilimia 100, kwa sababu Unakuwa unajua timu inataki, unajua mchezaji ili ujisikie furaha kwenye timu lazima uwe unacheza, uwe unaipambania nembo ya klabu yako. Sasa inapofika kipindi umepata injury afu muda mrefu unakuwa unaona wenzako wanapambania timu kama vile timu inakuwa inafanya vizuri wewe haupo, au timu inakuwa unafanya vibaya pia haupo, inakuwa ni kitu kibaya zaidi. Alafu mbaya zaidi nilikuwa tayari nilikuwa unajua tuseme tunaweza nikasema nilikuwa nishawaka, unajua nafanya vizuri kama hivyo unavyosema timu ya taifa sometimes na Mungu anakujalia unakuwa unawepo tayari. Unajua ukishakuwa kwenye kwa sisi wachezaji ukiwa national team tu ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo lazima niseme nilikuwa naumia sana kwa sababu unajua yani tuseme tu inaumiza kwa sababu unajua nikisema tu yani siwezi kuelezea inaumizaje, lakini tu kwa mtu ambaye anapata injury kukaa muda mrefu kama mimi nilivyokaa anaweza akajua anazungumzia nini. Lakini tu mimi sisemi tu ni kitu kizuri, ni kitu kibaya sana kuwa na injury kama hivi nilivyokaa muda mrefu. Lakini kikubwa mimi niseme tunashukuru nimeweza kurudi na mashabiki wanipokee kwa sababu bado na ndoto kubwa na nahitaji kuifanyia makubwa klabu yangu.
Okay. Kuna Yasin ambaye ndoto zake zipo nje ya Tanzania. Ndoto zake zinatamani kucheza kama kina Samatta, lakini pia zaidi ya pale ambapo Samatta amefanya. Kwako ikoje?
Yeah, of course hakuna mchezaji ambaye mimi siamini kama kuna mchezaji ambaye anataka kuishia hapa Tanzania. Yaani naamini kwa mchezaji ambaye anajitambua na kwa mchezaji ambaye ana malengo lazima atamani kupiga hatua kubwa zaidi. Kama mimi nilivyokuwa kwenye club za chini ambazo nilikuwa nimepita. Nilikuwa natamani nifike sehemu fulani iwe ngazi ya kunipitisha sehemu fulani. Kwa hiyo niseme tunashukuru klabu ya Yanga ameweza kuniona na kanisajili. Kwa hiyo haikuwa ndoto yangu tu kufika Yanga na kubweteka nimemaliza, hapana. Nahitaji kufika mbali zaidi kama hivyo walivyofika wachezaji wakubwa ambao tunawaona. Leo hii tunajivunia akina Mbwana, akina Msuva huko walipo, wanavyokuja timu ya taifa hapa kwetu, wanakuwa wanaweza kutusaidia tu, wanatuongezea kitu tofauti ambacho pengine sisi kwa hapa tunakuwa hatuna. Na leo hii ndio maana tunalilia wachezaji wengi waweze kutoka nje ili tuweze kupata kitu kizuri zaidi. Naamini wachezaji wakiwa, tuseme labda tukiwa na first 11 yote inatoka nje, sio kwamba watakuwa wanaziba njia za wachezaji wa Kitanzania kupata nafasi au wachezaji wanaocheza soka la Tanzania kupata nafasi, hapana. Lakini wanakuwa wanaleta chachu nyingine, ladha nyingine kwa sababu wanaweza, unajua wenzetu kidogo tu lazima tukubali wameendelea kidogo. Kwa hiyo tunapokuwa na professional wengi kwenye timu yetu ya Tanzania inakuwa nasaidia zaidi kwa sababu wanaleta vitu vipya na vitu vya kuigwa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Hakuna mchezaji ambaye hatamani kucheza nje ya Tanzania.
Ni ligi gani ambayo unapenda kwenda kuichezea especially Ulaya, lakini pia ni timu gani ambayo ipo moyoni unatamani kwenda siku moja kuvaa jezi na kuingia uwanjani na kucheza?
Mimi kwa nje mimi naifuatilia sana klabu ya Real Madrid. Hiyo ndo klabu ambayo naipenda na mchezaji ambaye nampenda ni Marcelo kama hivyo. Kwa hiyo Mungu kila kitu kinawezekana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba sitofika, lakini ndoto yangu ni kubwa sana. Naamini Mwenyezi Mungu akinijalia panapo majaliwa, naamini nitapambania ndoto zangu kuweza kufika mbali zaidi ya hapa ambapo ninapotamani.
Mabeki wamekuwa hawaimbwi sana kama ambavyo wanaimbwa washambuliaji, lakini pale ambapo timu inafungwa, nyinyi ndio wa kwanza mnakuwa mnalalamikiwa. Kuna pressure ambayo unaipata wakati timu inashambuliwa sana.
Of course unajua unajua kuna michezo baadhi, kuna michezo tunaweza tukacheza kwenye tension kubwa sana, lakini kuna michezo muda mwingine tunaingia kama kupooza pressure, kwa sababu kwa mchezo kama wa jana unaona kabisa kulikuwa na ulazima wa wapinzani wetu kushinda ili wao wafuzu, lakini sisi kwa tuna advantage ya kudraw ama kushinda ili sisi tuweze kufuzu. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna advantage kubwa. Kwa hiyo wao waliingia na pressure kubwa, lazima kwenye upande wa sisi tuonekane kama kidogo lazima tuwazuie pressure yao ili tuweze kwenda nao sawa. Lakini kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata draw na imeweza kutusaidia kusogea mbele zaidi.
Kuna tukio gani ambalo unawahi kulikumbuka katika soka, pengine lilikuumiza ama lilikufurahisha?
Of course mimi katika tukio ambalo lishawahi kunitokea kwenye mpira siwezi kusahau hili la injury. Hili ni kubwa sana na naamini limenifunza sana mengi. Limenifunza lakini pia limenijenga, kwa sababu sisemi kama eti kuumia kwangu labda kumekuwa ni kitu kama kumenirudisha nyuma, hapana. Ya Mungu ni mengi tunasema. Kwa hiyo mimi naamini kwenye hili nililopitia limekuwa ni funzo, lakini pia limenijenga ili kukua zaidi kwenye huu mpira. Kwa hiyo naamini ni jambo kubwa sana, siwezi kulisahau.
Wakati huu anazungumza kwamba tukio ambalo liliwahi kumuumiza ni la injury ambalo lilipata na kukaa miezi 6 nje ya uwanja. Hivi sasa tukaongee naye juu ya tukio ambalo liliwahi kumfurahisha. Yasin,
Yeah, kwangu mimi naweza nikasema kama mchezaji najivunia kwanza kuwa sehemu ya timu ya taifa, kwa sababu Kipindi chote nacheza mpira huko sikuwahi kuitwa timu ya taifa kwa level hiyo ya wakubwa. Nilishawahi kuitwa nyuma nikiwa kama under 20. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimejiunga na klabu ya Yanga, nimeweza kupata nafasi, nimeweza kuonyesha uwezo wangu, lakini kubwa zaidi ambalo linanivutia mpaka leo hii ni mimi kuwa sehemu ya kikosi cha timu ya taifa. That time nilifurahi sana kwa sababu sikuwahi kuwa kwenye national team ya wakubwa, lakini nimekuwa kwenye klabu ya Yanga, namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kuitwa kwenye national team na kuweza kuipambania timu ya taifa.
Hivi sasa kuna wachezaji wengi ambao wanasajiliwa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kuna wachezaji ambao wanachipukia. Kwako kuna changamoto gani katika kuendelea kufanya nafasi yako uwe bora zaidi, ili uendelee kuwa imara zaidi na uwe ndani ya Yanga zaidi?
Ya, kiukweli mpira sasa hivi unabadilika. Kila siku, kila siku wanazaliwa vijana wapya na wana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo mimi niseme tu inahitajika nguvu kubwa sana na akili kubwa na concentration ya kutosha, kwa sababu ukizembea tu unaweza kujikuta umepotea kwenye mpira wa Tanzania, kwa sababu kila siku kama hivyo unavyosema, kila siku wanazaliwa wachezaji wazuri na wenye uwezo mkubwa. Kwa sababu ukiangalia hata kwenye upande wangu mimi wa kushoto, naona kuna vijana wengi ambao wanachipukia na wanakuja vizuri kwenye mpira huu na ushindani mkubwa wanaoonyesha. Kwa hiyo inatakiwa tu naamini kikubwa ni kujituma na kusikiliza maelekezo ya mwalimu na kuendelea kupambania hichi ambacho tunakuwa tunapambania, kwa maana ya kufanya mazoezi kwa bidii na kuendelea kupambana uwanjani. Hilo ndo kubwa. Lakini naamini kusema tu ubweteke kwa sababu tu uko sehemu fulani, hiyo itakuwa ni shida, kwa sababu kila siku wanazaliwa vijana wapya na mpira sasa hivi unakuwa wachezaji wazuri na wana uwezo mkubwa sana.
Okay, mwisho kabisa nimezungumza na mchezaji mmoja na amesema kwamba yeye ni rafiki yako sana. Rafiki yako ni nani kambini?
Yeah, of course kwa wachezaji hao wapya kaja huyu Dennis Nkane ni mchezaji mzuri na mi pia ananivutia huko alipokuwa anacheza. Kwa hiyo nimefurahi kweli kwa kuwa naye, kwa sababu muda mwingi nakuwa naye na tunakuwa tunajengana ushauri. Yeye bado kaja mgeni kwenye timu, lakini mi pia nimefika hapa kidogo sasa hivi na msimu wa pili. Kwa hiyo ni bado kijana mwenzetu, kwa hiyo tunampenda na bado mimi na huwa nampa maneno bana, timu hivi tunakaa hivi tunaishi hivi. Ni kitu kizuri kwa sababu unajua yeye ni mchezaji mgeni, anahitaji pia awe anajisikia yuko nyumbani. Kwa hiyo ni kitu kizuri pia kwa sababu hata yeye mwenyewe alivyokuja tumeweza kukaa vizuri. Unajua ili muwe marafiki ni lazima muwe mnaendana, chemistry zilizoendana, hiyo kwa mazuri ama kwa mabaya. Kwa hiyo mimi nafikiri ni mchezaji mzuri, yani mchezaji mzuri na discipline yake iko juu.
Mwisho kabisa kuna mashabiki wa YASSIN MUSTAPHA, unapenda kuambia nini?
Kila siku nawaambia waendelee kunisupport, nawapenda sana kwa sababu wao bila wao mimi siwezi kuwa Yassin. Kwa hiyo kikubwa nafurahi kwa kuendelea kunisupport na nahitaji support yao kwa sababu bado hatujafika. Tuna ndoto kubwa za kutimiza malengo yetu. Kubwa tuendelee kusapotiana na tunaamini tutafika mbali zaidi.
Shukran.
Asante.
Huyo ni YASSIN MUSTAPHA. Katika kitu ambacho hawezi kukisahau maishani mwake ni injury ambayo amewahi kuipata ya goti. Lakini pia kitu ambacho kimemfurahisha ni kuwa mchezaji kuchaguliwa kwenda kuchezea timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Ni uzalendo ambao ameufanya, ama ni kijana mzalendo wa timu hii ya Taifa Stars. Hadi wakati mwingine, naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Esther Msofe, Best Sniper. Niwashukuru uongozi wa Yanga kwa kuruhusu mimi kuzungumza nao, akiongozwa meneja Hafidhi Haji, lakini pia Hassan Bomboli. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.